Mtazamaji, mbali na hayo, kwenye taarifa ya kutia moyo ni kwamba miaka 18 ya maisha yake ilimezwa na kivuli cha pombe na dawa za kulevya. Dr. Andrew Mwengwa Thuka, mwanafunzi mwerevu aliyepata alama ya A katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne, aliona ndoto zake za kuwa na maisha bora zikivunjika huku uraibu ukimtoa darasani hadi vituo vya polisi, vituo vya urekebishaji tabia na hospitali za afya ya akili. Wengi walimwona kuwa mtu aliyepoteza mwelekeo na kukata tamaa naye, lakini hii leo amevalia koti la udaktari na anatumia simulizi yake ya maumivu kuwa ujumbe wa matumaini kwa maelfu ya Wakenya wanaopambana na uraibu kuwa maisha yanaweza kujengwa upya na hakuna mtu anayepaswa kuondolewa matumaini ya kuanza tena. Tizama.
Kulikuwa na wakati ambapo Andrew Mwengwa Thuka alionekana kuwa atafanikiwa maishani. Mwanafunzi aliyepata gredi ya A ya alama 82 katika mtihani wake wa kitaifa wa kidato cha nne, maisha yake ya siku za usoni yalionekana kuwa na mafanikio. Lakini kile kilichoanza kama udadisi akiwa bado shule ya msingi, taratibu kiligeuka kuwa masaibu ambayo yangeathiri takriban miongo 2 ya maisha yake. Sigara zilimwelekeza kwenye pombe, pombe ikamvutia kwenye dawa kali zaidi za kulevya, na hatimaye uraibu ulimnyang'anya elimu yake, heshima yake, uhuru wake na nusura imnyang'anye maisha yake.
Addiction is treatable, but majority of the society members usually treat addiction as a moral failure. Once you become addicted, they reject you. They start treating you as an outcast. They stop supporting you. They think that through their support, they enabling you. By the end of it all, you are left to suffer on your own.
Miaka iliyofuata ilikuwa ya maumivu makubwa.
I was arrested multiple times, slept in cemeteries, remanded severally, taken to Mathare, taken to mental hospitals severally, escaped, survived mob justice severally. All these are documented here. It also documents the family struggles and the damaged family relationships in our family, whereby I ensured that they never enjoyed any form of peace.
Kisha ukafika wakati wa mabadiliko. Alihitimu na kuwa daktari wa kimatibabu. Leo hii anatibu jamii ile ile ambayo wakati mmoja iliamini kuwa asingewahi kupona.
The same book actually documents the turning points, breaking the cycle. How did I manage to overcome this addiction? And if you read the pages, through these pages, you'll actually be able to know how an addict can actually be able to get rid of addiction and how to survive post-addiction and restart your life afresh.
Simulizi yake sasa imeandikwa katika kitabu kinachoitwa Walking Through My Own Ashes.
My advice to anybody who have never started drugs, I say this. Wakisema everybody is using it, but I'm not everybody, I'm myself. Never ever take the first sip. Once you take, you'll get hooked. And coming out of that may be extremely impossible.
Huku Kenya ikiendelea kukabiliana na ongezeko la visa vya matumizi ya dawa za kulevya, safari ya Andrew Mwengwa ni ukumbusho kwamba ingawa uraibu unaweza kuharibu ndoto, uponyaji unaweza kuzirejesha na kujenga maisha mapya.
Tumejikomboa na kusema kitu moja, hiyo kitu hatutatumia. Ukisema uambie roho ni kuamua tu, uamue hiyo kitu sitaitumia.
I want to let you know, do not give up on yourself. Don't lose hope. There is hope for you. There is hope for the other one. You can change, you can be healed from any addiction in your life.
Ben Chumba, Darubini.